Sasa hapa itafika hatua sasa mimi nitakuwa siachi hela. Nitakuwa siachi hela kabisa kwa sababu ule dada ule anapoelekea yule analetea mimi pigo za kitapeli.
Kwa sababu gani?
Ah, huyu analeta pigo za kitapeli. Mimi hapa kila nikitoka lazima ni zamu yangu nimwachie hela kwamba yeye atanifanyia nini? Atanifanyia usafi.
Mm.
Sasa ona eti kumbe na yeye nimetoka na yeye katoka. Sio, umeelewa?
Mm.
Katoka. Ah, sasa huo usafi nafanyaje? Mpaka nafika naanza sasa mimi ndo nianze mimi kusafisha choo, mimi sijui kufanya nini kufanya nini. Ah, hiyo inakuwa sio kweli bwana. Hii inakuwa sio kweli. Kama watu kabisa tumeshakubaliana, tumekubaliana. Na we mwenyewe ulisema, e bwana kama kuna vitu huwezi kufanya, kuna huyu hapa yeye anajitoleaga, si ndio ulivyonielekeza?
Ndio.
Ah, leo hii kaondoka, mtu kaondoka hivi hivi. Kwa hiyo kama ulalamika kuhusu choo kichafu, ah, mi hapo niache.
Mm.
Niache kabisa kwa sababu mi sihusiki. Yule nishampa hela. Muona hapa nimesafisha, we mwenyewe shahidi, nimesafisha hapa. Akirudi yule, mi naenda kuchukua hela yangu. Kwa sababu hajafanya chochote na mazao si upo.
Mimi nitaongea naye, nitamfuata, nitaongea naye, nitamuelezea.
Sawa.
Lakini pia kaka, kila nyumba ina utaratibu wake, na hii hapa nyumba yetu hapa tunaoishi pia ina utaratibu wake.
Ndio.
Ehe. Kwanza toka uhamie hujatengeneza ufunguo wako wa mlango mkubwa, unasumbua wapangaji wenzio kuwagongea usiku, wamelalamika na ni hawapendi. Kwa hiyo watu wote wamelalamika, sitaki kumtaja mtu, itakuwa sio sawa.
Hadi udada huyo. Nasra, wewe umesema wote Nasra.
Watu wote wamelalamika kuwa unawasumbua. Tengeneza ufunguo wako na wageni wako wanapokuja, kila mtu awe na ufunguo wake. Ndio utaratibu wa humu ndani. Kingine, ikishafika jioni, watu wote wamerudi, wengine wanapumzika, wengine wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo unawakera wale ambao wamerudi nyumbani kupumzika. Unawasha redio sauti kubwa. Kwa hiyo hicho kitu sicho kizuri, kwa sababu hata kwenye mkataba tumeandika kuwa usifanye usumbufu kwa wapangaji wenzio. Kero kwa wapangaji wenzio hazitakiwi kivyo vyote. Yaani hutakiwi wewe kuwakera wapangaji wenzio, sio wewe, mtu yoyote humu ndani hatakiwi kumkera mwenzie.
Sasa umesikia Mazausi,
Ndio maana tunaishi kwa utaratibu.
nikukatishe kidogo.
Nakusikiliza.
Mimi humu ujue naishi pisi na kila mtu, ndio maana nikashangaa kusema eti udada analalamika wakati sawa, mi narudi namsumbua nifungulie mlango, lakini mimi vibukubuku vya 5,000 5,000 vyangu yanakula. Umeona hivyo vinakuwa kama fadhila. E bwana, nifanyie hivi, na mimi nafanya makusudi. Asubuhi ile nafanya makusudi pap pap, kwa sababu najua usiku nafidia, yaani inakuwa kama nampa hela ulinzi, sijui umenielewa. Alafu kuhusu kumkera mtu, mi simkeri mtu, mi nakuja na mambo yangu nasikiliza mziki wangu pap safi, nimetulia. Sijai kusema eti naingia chumba cha mtu naenda kumgongea hodi, labda sijui nafanyaje, wala sijai kuwazima chumvi umujue. Mimi maisha yangu nayoishi kibacha.
Hatujaongea kwa zima chumvi. Hayo ni mapungufu ya kibinadamu ambayo kila mtu anaweza yakamkuta.
Sasa namsumbua mtu vipi?
Lakini kero zingine hazitakiwi kama hizo za kuweka mziki mpaka mwisho. Wenzio hawapendi na wamelalamika.
Yaani kamziki tu yani mimi binafsi bwana kusema eti nalala tu hivi hivi mimi siwezi. Kweli tena. Kulala tu hivi hivi eti kuwe kumetulia hivi pa mimi siwezi. Kwa sababu hata katika kulelewa kwetu sisi nyumbani kwetu si kwa nyumba hapa nyuma baa. Umeona? Kweli kwa ile kelele ile tumezoea ile tangu wadogo hivi tumezoea ile kelele kelele kibao. Ndio maana mimi sasa nikaamua ninunue kisabufa changu niwe na play muziki. Mbona kuna watu wana mafriji humu ndani, kuna muda watu wana play movie zao za kina DJ Maki humu zinalia, mbona mimi siongee chochote eh? Eti muda ambao nimerudi mimi sasa na play muziki ndio inakuwa kero. Sasa huko sikuoneana huko.
Na unachelewesha hela ya umeme pia.
Hiyo inaweza ikazungumzika.
Kwa hiyo wenzio hawapendi. Wewe umeingia hapa ni mgeni, una miezi.
Sasa hawapendi redio yao.
Nisikilize sasa nikuelezee. Hawa humu ndani umewakuta, Kwa hiyo ukienda tofauti nao unakuwa kama unafanya usumbufu na kero kwa wapangaji wenzio.
Sawa.
We ni mgeni, kwa hiyo unafuatisha wenzako wanavyoenda.
Ah.
Kwa hiyo wewe ukiwa msumbufu unaleta shida kwenye nyumba.
Sasa mimi labda nikwambie ukweli, we mtu mzima, labda nikwambie ukweli. Mimi binafsi ninavyorudigi jioni siwezagi kulala mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo narudigi na ukarimu. Na ninapokuwa narudi na ukarimu, yani namaanisha nakuaga na mlimbwende. Na lazima niwe na mrembo. Umenielewa? Na ninaporudi na mrembo, mazausi kuingia humu ndani, siwezi nikasema eti kuwe tu hivi kumetulia tu hivi. Kweli jamani, jambo la asili lile, watu wakae wananisikia mimi wananihesabia. Ah, hiyo sio kweli. Ndio maana huaga na Bluetooth on afu unaelewa? Kwa kuna kuaga na kamziki fulani tu, kamziki tu fulani. Hasa watu wanakuja wanaongea hivyo redio kama yao. Ah, sasa hiyo mimi sitaweza bwana. Sitaweza kabisa. Yaani kusema eti nije humu nianze kukaa kimya kimya hivi, ah, sitaweza bwana.
Ukisema wewe huwezi, ina maana hautaweza kuwa na kufuatisha zile sheria ambazo tumeziandika kwenye mkataba wetu.
Wewe ongea nao hao.
Kwa ina maana ukishindwa, hiyo inakuwa ndo notice yako, unaweza ukahama na kodi haturudishi kama wewe ndo umeshindwa kufuatisha sisi ambavyo tunahitaji.
Yaani ame.
Sasa utakaa utawakera wenzio kila siku, mimi niwe sina kazi ya kufanya, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, kama watoto wa shule.
Kwa sasa mimi nisifanye. Si ndo wanavyotaka kusema wao, mimi nisifanye.
Oho.
Kwa sababu unavyosema mimi nizime mziki inamaanisha mnazuia haja zangu mimi za kimwili, kwamba mimi sasa nisiwe nafanya mambo yangu.
Sasa ndo unaweza ukafanya ukaweka mziki wako unaokutosha wewe kwa ndani kwako. Sasa unaweka mziki wa mchana, unawekaje usiku? Inakuwa ni kero.
Mtasikia. Ah, bwana ya mazausi bana, kumbe unakuwa unawatetea watu bana, kaa watoto wadogo bana, watasikia. Kwa hiyo nataka nisikie mimi. Unajua unaongea hivyo kutokana na wewe nyumba yako ipo nyuma kule. Ungekuwa unakaa humu humu ndani ndo ungenielewa mimi. Ah, mimi hivyo siwezi bwana.
Sasa kama utashindwa, inabidi wewe tu uhame. Mi sina jinsi, nimekwambia ili kurekebisha. Kama utashindwa, inabidi wewe uhame.
Kodi hivyo kwa bei rahisi. Tazungumza basi.